Mwanamume anapoongea jambo, hata kama anaongea jambo la kipuzi, wewe mke msikize kwa utaratibu. Na kama unatamani sana kumrekebisha wakati huo, tafuta wakati kama Abigaili. Unasikia alimpata mume wake ni mlevi chakari, mlevi wa kupindukia, hakumwambia lolote, alingoja kwa wakati mwafaka, akamwambia sasa, basi sweetheart wangu, basi unajua jana nilikuokoa wewe, Kivipi mke wangu? Daudi alikuja na jeshi lake kuu na upanga amevuta tayari. Nikamwambia Daudi, wacha wacha wacha, yule mke mume wangu ni mpumbavu, ni mjinga, acha na tunaye Daudi, kwa sababu nakupenda sweetheart wangu. Ndio maana sikutaka uliwe wewe, ningekupoteza mtu kama wewe ningekupata wapi? Kwa hiyo alikuwa kuja kuniua. Ndio maana unasikia moyo wa Nabali uliingiwa baridi. Hakwenda kumwambia wajua ni mjinga, unajua jana ulikuwa kidogo uwaga. Ule mwana ungeingia baridi. Maanisha alitumia ma sweet words. Na hiyo maneno yako kwa vitu vya wanawake iko kwa kila mwanamke aliyezaliwa, iko sweet words na sweet tone. Si apply tu. Alafu utaona. Piga Yesu makofi.
Nimekubariki, nenda nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu, nenda.
Changamoto. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale wasionijua, ninaitwa Mtumishi JR Monyo. Niko hapa Bombolulu Beroya chini ya Mchungaji Charles Ongoro. Basi ninashukuru kwa nafasi hii, na pia ninaomba umsalimie mwenzako, mwambie Mtumishi JR Monyo amekusalimu. Amina. Ni siku ya kongamano, siku ya mafunzo ya wanandoa ama wale ambao wameshakwisha kukaa katika ndoa. Ni siku ya kipekee ambayo inafanyika kila mwezi mara moja. Amina. Na siku ya leo tutajifunza mambo kadha wa kadha. Lakini kwanza kabla sijaenda hapo, nataka kujua ndoa ni nini. Ni nani anaweza niambia ndoa ni nini? Kwa sababu watu wengi husikia, hata wale ambao wanachipuka katika ndoa wamesikia hilo neno ndoa, lakini ndoa ni nini? Ni nani anaweza jaribu? Tunafundishana. Amina. Simama kwa upendo wa Yesu.
Ndoa pili ambao sio wa same sex, wakiwa wameelewana kuishi pamoja, kusaidiana, waishi pamoja maisha.
Amina. Pigia Yesu makofi. Mwingine? Karibu mama kaka.
Ndoa ni kushirikiana kwa mume na mke katika hali ya kitandani.
Ndio. Ndio. Amina.
Hapo wameoana.
Amina. Pigia Yesu makofi. Kuna mwingine tena? Karibu ndugu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kama ninavyofahamu na kuelewa, ndoa hasa kwanza inaletwa na watu wawili waliokubaliana wa jinsia tofauti, yaani mke na mume, na mwisho wa hiyo ndoa kumalizwa na tendo la ndoa, ndio inakamilika kuwa ndoa.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Pigia Yesu makofi. Kuna mwingine kabla sijafungia nje? Karibu ndugu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi naweza sema ndoa ni makubaliano ya watu wawili kwa ajili ya kutekeleza jambo fulani kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninasema hivyo kwa sababu kuna mahali pale Yehoshafati alipokuwa anataka kusaidiana na mfalme Ahabu, tunaambiwa kwamba kulikuwa na ndoa.
Ndio. Ndio.
Hawakuwa mke na mume, lakini kulikuwa na ndoa. Yaani ndoa ni makubaliano kati ya wawili kwa ajili ya kutekeleza jambo fulani kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Amina. Pigia Yesu makofi. Kuna mwingine? Mama mchungaji, naona amenyosha mkono. Usiwache chini, labda una ufahamu zaidi. Tunataka tuwe na ufahamu wa hili jambo. Kuna watu ambao pia hapa ni wachanga katika ndoa, wanataka wajue zaidi, ndio maana wameingia. Sasa wasipojua ndoa ni nini, wanasikia tu.
Ndoa. Kuna mwingine maybe? Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndoa ni watu wawili wanaoelewana, wanakaa pamoja na kuelewana.
Ndio. Amina. Pigia Yesu makofi. Hao wote wamepata. Hiyo ni ndoa. Lakini sikia hii. Kitu ya kwanza ujue ndoa ni agano, ambapo inakuja sawa na ile ya roho ambayo anasema watu wawili ambao wamekuja wakakubaliana, mnaweka agano, tumekubaliana hiki na hiki na hiki, wewe kuwa kiongozi niongoze na hiki na hiki na hiki. Amina. Kwa hivyo ndoa kwanza ni agano, na agano hilo liliwekwa na Yesu Kristo tokea misingi ya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tena hiyo hiyo ndoa tunaweza sema ni wito. Ndio maana unaweza pata kuna watu wanakuja wanaishi miaka yao yote, lakini asiwahi hoa kabisa. Tunaweza sema ndoa tena ni wito. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nikisema wito ni kitu ambapo msichana amefika akasikia ana wito fulani, mimi nimefika mahali ya kuolewa. Kwa hivyo anaona sijakamilika, sasa anatafuta mtu atakayemkamilika. Kweli yako na babake, yako na mamake, lakini hao mamake na babake hawajamkamilisha. Sasa ndio maana anasema nataka atakayenikamilisha. Sasa ule wito unaingia hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena ndoa ni utumishi. Kazi ya utumishi, nikisema utumishi ni mahali ambapo utakuwa na vikwazo vingi lakini unavumilia. Kunakuwa na misukosuko mingi unavumilia. Huo ndio kazi ya utumishi. Ukiangalia mfano wachungaji wengi wanaoabudu Yesu katika roho na kweli, changamoto wanazozipitia kwa wale watoto ambao wamewazaa kiroho ni nyingi sana. Lakini hakuna siku ameamka akasema toka katika kanisa hili. Na haitawahi kama kweli anaabudu katika roho na kweli. Isipokuwa Yesu tu atamuondoa. Yesu ndiye atakayemtetea. Kwa hivyo ni utumishi. Ndio maana watu wengi katika huo utumishi anasema ninavumilia kwa sababu huu ni utumishi wangu niliopewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndoa ni makubaliano, ndoa ni agano, ndoa ni wito. Amina. Sasa katika hii ndoa lazima iwe na kiongozi. Katika kila makubaliano lazima kuwe na kiongozi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli uongo? Na kukiwa na kiongozi, lazima kiongozi apewe heshima yake na ule uongozi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini leo hii utapata wengi wamesahau agano la ndoa. Unapata kwa sababu mke amemshinda mume kwa elimu, anataka wagawane 50-50. Na wazungu wakatuletea msemo akasema, he is my life partner. She is my life partner. Hiyo neno toa katika kichwa, si ya kibiblia. Hawezi kuwa life partner, bali wewe ni msaidizi. Kuna tofauti ya msaidizi na life partner. Partner ambayo yani mna share equal. Na ndio maana unapata hata wanawake watazunguka wengi wakisema haki yetu, haki yetu. Kwa sababu ya nini? Hebu tusome kitabu cha Mhubiri 7:29.
29 inasema, tazama hili tu
Ndio. Ndio. Tazama, hili tu nimeliona,
nimeliona, Mungu amefanya mwanadamu
Mungu amefanya mwanadamu mnyofu, lakini
mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
wamebuni mavumbuzi mengi. Ndio hiyo unapata mwanamke hanakuwa, yani kwa sababu, tumsifu Yesu Kristo. Unapata kuna bwana mmoja alikuwa na mke wake amempenda sana, alikuwa anafanya kazi poti. Yule bwana akakaa akasema, sasa mke wako amekaa nyumbani sana na naona anaboeka sana na TV, anakaa lonely, anakaa hana amani, hebu nimuulize atafanya biashara gani?
Mke akamwambia, nifungulie boutique uniwekee hapo, nitairani vizuri, at least it can keep me busy. Akamwambia ni sawa mke wangu, hiyo wewe utakuwa in charge. Akamwambia ni sawa mume wangu. Bwana akaenda mbio, akaenda akachukua mkopo bank, akaweka hiyo boutique, akaongeza na vitu hata ambavyo havikuwa ndani ya boutique, akamuongezea mke wake. Mke akafanya ile biashara kwa bidii kweli na kwa utu. Ikafika mahali yule bwana akasimamishwa kazi ghafla. Sasa amekaa ni nani? Yuko nyumbani. Bibi anamuona mume, wakati yeye anaamka, mume bado sasa amelala kwa sababu hana mahali pa kurauka. Ni muda ngoja angojee simu ambie njoo barua fulani. Yule mama ilifika mahali akamwinukia yule mume. Akamwambia, unajua mimi siwezi lisha mabwege ndani ya nyumba. Angalia. Siwezi lisha mabwege ndani ya nyumba. Huyo ni mke aliyofunguliwa hiyo biashara. Kwa hivyo kama utatoka kwenda kutafuta kazi, basi naona pia mimi nitaacha kukulisha hapa. Na amemlisha kwa mwezi mmoja tu. Ni miaka mingapi huyu bwana amemlisha huyu bibi? Na hajawahi muinukia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ya msaidizi ni mtu ambapo anakushika wakati hata ambao umeanguka chini, anakuambia tusonge mbele, nyanyuka. Ndio maana maandiko yanasema heri walio wawili, maana angukapo mmoja mwingine atamnyanyua. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha twende kwa kitabu cha Samueli tuone Abigail kabla tujakuja kwa topic yetu. Nimesema tutajifunza tu juu juu, ni mara yangu ya kwanza, nivumilie nao utapata kitu.
5 Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa 2 inasema,
Ndiyo. Ndiyo.
na huko
Na huko
Maoni kulikuwa na mtu mmoja
kulikuwa na mtu mmoja
ambaye alikuwa na mali yake
ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli.
katika Karmeli, naye yule mtu alikuwa mkuu sana,
Naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000.
mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Naye alikuwa akiwakata manyoya
Naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli.
kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili.
Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili.
Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema.
Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema. Kwa nini Abigaili anaitwa mwenye akili njema? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Alikuwa na ufahamu wa kukaa na mume wake. Ukiwa katika ndoa lazima kwanza uwe na ufahamu. Unapata hata ndoa nyingi si rahisi mwanamume kumpiga mkeo. Kwa sababu nini? Ana ufahamu na yule mke wake. Si hata wagombani, kugombana anagombana, lakini ana ufahamu na yule mke wake. Ana wingi wa ufahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unaona ni ngumu yeye kumwinulia mke wake kofi, hata mke wake amjibu tusi la namna gani, kwa sababu ana ufahamu naye. Mwanamke hapa Abigaili anatajwa mwenye akili njema kwa sababu alikuwa na ufahamu na mume wake. Kitu cha kwanza, mume wake ni mtu asiyefaa. Kitu cha pili, anafahamu mume wake ni mtu katili, anaweza kufanya jambo lolote. La tatu, anajua mume wangu ni mtu aliyejaa matusi. Lakini hakuna siku Abigaili alifunua kinywa akasema huyu si mume wangu, kwa sababu ni mtu wa matusi matusi, ama ni mtu mlevi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa anaitwa mwanamke aliyekuwa amejaa akili njema. Oh yes. Kumbe ukiwa katika ndoa mpaka uwe na akili njema. Usipokuwa hivyo, maandiko yatakuangukia unapoambiwa mwanamke mpumbavu bomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Mikono yake mwenyewe, maana mikono ni utendaji. Mwanamke amepewa vitu special. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka uunderline hiyo point, akili njema. Kwa nini Nimehitaji akili njema. Unapata wewe mwanamume, mwanamke ukiwa na akili njema, wakati mume wako anapoongea, hata kama anaongea maneno ya kukuumiza, wewe ukiwa na akili njema wewe unatulia. Tumsifu Yesu Kristo. Unatafuta the right time ya kumuongelesha. Nikikwambia hivyo, tukuje tena hiyo Samueli. Tukuje tu hiyo Samueli. Hiyo Samueli 25:36. Hebu soma hiyo point hapo. Sasa hapa ni Abigaili ametoka kumlaki Daudi na amerudi. Soma hiyo 36.
36 nasema, kisha Abigaili alimjia Nabali,
Ndiyo. Kisha Abigaili alimjia Nabali mume wake baada ya kutoka kukutana na mfalme Daudi ambaye alikuwa anataka kumwangamiza mumeo.
na tazama, alikuwa amefanya karamu
Na tazama, na alikuwa huyo mumeo amefanya karamu nyumbani mwake
nyumbani mwake, kama karamu ya kifalme, na moyo wake huyo Nabali
kama karamu ya kifalme, na moyo wake huyo Nabali ukafurahiwa ndani mwake, kwa maana amelewa kabisa.
ukafurahiwa ndani yake, kwa maana amelewa kabisa. Kwa sababu hiyo hakumwambia neno
Kwa sababu hiyo hakumwambia neno lolote. Piga pause.
dogo.
Piga pause kwanza. Hakumwambia neno lolote kwa sababu nini? Amekuwa na ufahamu. Huyu mume wangu hata nikimwambia kuwa mfalme Daudi alikuja na alikuwa anataka kuangamiza, hata nielewa.
Amina.
Ni mlevi huyu sahihi, mume wangu kwenda amelewa kwa starehe zake, wacha niwache atulie, pombe ishuke. Unaweza kuwa kuna idea nzuri kwa mume wangu anataka kuipresent, lakini tafuta wakati wa kuipresent na kwa hekima ya juu na ufahamu.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Hebu tuendelee hapo. Shuka tena chini. Shuka chini.
37.
Ndiyo.
Ikawa asubuhi, divai ilipokuwa imemtoka
Ikawa asubuhi, divai ilipokuwa imemtoka sasa. Tulia kwanza, tutafsiri asubuhi. Asubuhi ni wakati ambapo kumepambazuka. Asubuhi ni wakati ambapo watu wameamka wanatafakari sasa mema ya Yesu, si ndio hivyo? Si wakati wa giza. Unajua wakati wa giza kuna mambo yake na wakati wa asubuhi kuna mambo yake. Sasa hapo ndo anamjia mume wake. Ehe, tuendelee.
Nabali,
Divai ilipokuwa imemtoka Nabali,
mkewe alimwambia mambo hayo,
mkewe sasa anamwambia mambo haya.
na moyo wake ukafa ndani yake.
Hebu tulia tu mpaka moyo wake ukafa ndani mwake. Alimwambia kwa hekima gani? Unadhani sasa ingekuwa ni mwanamke wa karne hii, angemwambia wewe mpumbavu, unajua jana tena nimekuokoa wewe. Jana ulikuwa uwawe wewe mjinga, alafu sasa nimekupata umekunywa pombe. Huyo mwanamke anamtumikia mumeo. Sumu hiyo.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Nabali alikuwa ni mume wa Abigail, lakini Abigail alikuwa ni mwanamke mwenye akili njema. Akili njema. Na watu wengi wamekosa hiyo akili njema. Wanajua tu kwa sababu tuko kwa ndoa, ndoa hakuna kuachana, ndoa hakuna, wanabishana sana. Ndoa ni kuvumiliana, lakini ndoa sawa ni kuvumiliana, lakini you are living in hell kwa sababu ya upumbavu wako. Ndio maana maandiko yanasema hivi, mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kumaanisha kama ana uwezo wa kubomoa, hata kuijenga ana uwezo wa kuijenga kwa mikono yake mwenyewe.
Amina.
Piga Yesu makofi. Usiwe mtu tu akukubali eti kusema navumilia hii ndoa, navumilia tu kwa sababu sasa hakuna kuachana. Tafuta hekima ya Yesu, mwambie Yesu, nataka kurekebisha, ni wapi nilipokosea katika hii ndoa yangu? Ni wapi nilipomfanya mpaka mume wangu amebadilika? Kwa sababu lazima kuna jambo lilolifanya. Ndio maana mume anabidi sasa anakaa baridi, anaogopa kukwambia, kwa sababu kama mume wako atakwambia jambo hili, muanze kushindana. Hivyo mwanamume hapendi. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha nikutajie vitu ambavyo ni sumu, nikutajie baadhi ya vitu ambavyo ni sumu kwa mwanamume. Sumu, na hivyo ukivifanya ujue ni sumu umeweka kwa mwanamume. Hebu andika chini, vitakusaidia. Ambao mwanamume havipendi kabisa kuvipata katika mke wake. Kitu ya kwanza, kutiliwa shaka uwezo wake.
Umtilie shaka mumeo kwa hili jambo. Yaani mume amekuja amekwambia, mke wangu ninawaza kununua gari. Sasa kwa sababu unajua kwenye akaunti zake zilivyo, unamwona huyu sasa, huyu si mwanazimu. Umetilia shaka ule uwezo. Umeutilia shaka. Mwanamume hiyo ni sumu kwake. Siku nyingine hata kwambia, hata kama kwenye bank account yake iko kitu, hata kwambia.
Amina.
Amena.
Pigia Yesu makofi. Sumu nyingine ambayo mwanamume ukimwekea, ukitamka katika kinywa chako ni wakati anakwambia mama watoto niwekee maji, wewe mwambie kwa hiyo wewe napika. Hiyo ni sumu. Yaani kwa hivyo mnapingana katika nini? Order. Kwani yeye hakukuona kama unapika?
Amina.
Hauwezi kutumia hekima sawa. Mume wangu ametamka, wacha nimalize. Mume wangu hekima, akili njema ni hii. Mume wangu basi acha nimalize kupika hapa. Nikimaliza na kuwekea maji tena moto ama ya baridi. Si hapo mazungumzo yatakuwa vizuri. Pigia Yesu makofi. Lakini sasa kile kinywa kitakapotoka uovu, mwambie kwani hauoni? Ndio hiyo nakwambia wanawake wa sasa wanaandamana wakisema wanataka 50-50. Hiyo haikuwa katika misingi ya Yesu.
Amina.
Amena.
Tokea misingi ya Yesu haikuwa na haitakuweko.
Haitakuwepo.
Ukiona wewe umeanza kudai kuwa 50-50 na mumewe, ujue umetoka katika laini ya Yesu. Hata kama utakuwa unatoa unabii kiasi gani. Na Mungu wetu achanganyikiwe. Pigia Yesu makofi. Sumu nyingine ni kuidharau kazi yake. Unapata mume wako amefika mahali, unajua maisha ni mitihani tumepewa na Yesu katika chini ya hii jua. Unapata mume alikuwa anafanya pocho wakati huo mmekutana, sasa amefika mahali anasukuma mkokoteni, akifika kweli amechoka, wewe unaanza kumkejeli. Sasa kazi hii utaifanya mpaka lini? Umeanza kuidharau kazi yake anayoifanya, na inakulisha na utoki hapo ndani ya nyumba, bado unakaa ndani ya nyumba ukinyama tu, ukimjazia vitu vingine ambavyo sivyo, na baadaye unaidharau ile kazi ambayo inalipa. Unaweza pata imefika mahali wewe sasa, Yesu, wajua Yesu ni wa ajabu, anaweza kukupandisha katika uwezo wa mapato juu. Sasa ukaanza kumdharau. Sasa mimi huwa naleta 70, mume wangu analeta 30%. Hapa nastahili mimi ndio mtawala. Utajiua. Utajiua mapema na nyumba yako itakuwa na mafarakano. Ukisema namtumikia Yesu lakini ndani ya nyumba yangu sina amani.
Amani.
Amekupa uwezo wewe mwanamke. Mwanamke anakuambia amepewa uwezo na special. Pigia Yesu makofi. Sumu nyingine ambayo mwanamume haipendi kusikia kwa mke wake. Nikisema mke wake sisemi wanawake. Unajua hata badala ya gombezi na wanawake wengine. Ile mwanamke ufungue kinywa kumgombeza mumeo. Mwambie, mbona unakaa kama mtu ambaye hujielewi wewe? Sasa unafanya hivi hujui kama maji yanachanganywa hivi. Hiyo ni sumu tena mbaya. Na kama ulishawaifanya, rudi umwambie mume wangu, nilikweli nilikwambia kitu miaka fulani hivi. Najua iko kitu hakijatoka, najua tu nanivumilia, lakini naomba leo nitubu mbele yako unisamehe.
Amena.
Hiyo ni sumu. Pigia Yesu makofi. Ndio maana Abigaili anasifiwa. Ndio maana Abigaili hata wanaume wangekuwa sahihi kama Daudi wangemtafuta Abigaili. Tunaona hata mume wake alipofariki, Daudi hakuchelewa. Alisema kabla hajanyakuliwa na mtu mwingine, si nataka uwe mwanamke mwenye akili njema. Si akili tu, unaweza kuwa na akili, kila mtu ana akili, lakini akili njema.
Amina.
Piga Yesu makofi. Wanawake wa siku hizi kiburi kimetujaa, dharau ile ya fashion imejaa. Na wanaume tumepewa ufahamu, tukishakuona wewe ni mke wangu sasa unaanza kunichenjia, mimi natulia, tunakuangalia, mwisho wako utafika hapo. Ukijirudia na kurudia, usipojirudia nakaa. Ni sawa tu. Kuna siku moja nikawa niko kikao na wazee, nikawaambia, nikawa natoa mfano wa Yesu na mke wake kanisa.
Akaniambia yule ni Yesu, wewe usitoe mfano na lakini we, acha nikwambie, anasema kama vile Kristo alivyolitakasa kanisa lake, basi na mume pia afanye. Si ametoa hiyo mfano? Kumaanisha mfano wa ile ndoa ya Kristo lazima ufanyike mfano wa ndoa iliyo hai hapa duniani. Pigia Yesu makofi. Na ameweka taratibu zake Yesu. Amesema Kristo ni kichwa cha mwanamume na mwanamume ni kichwa cha mwanamume. Hakuna siku utasema I'm serving the living God, ninamheshimu tu Yesu peke yake, nimwache huyu mume wangu. Umemwekea pazia, uongo. You are lying to yourself and your spirit. Ni taratibu, ni protocol za yeye mwenyewe alizoziweka. Heshimu mume wako, naye mume ukimheshimu mume, hata kama ni jangili vipi, katika ile kuheshimu tu mume, wacha nikwambie, si wanaume, katika ile kuheshimu tu huwa kuna vitu vingine hata tunavijua tunavifanya vya kigaidi, huwa vinaenda vikidondoka. Lakini nikikupata pia unanionyesha ugaidi. Sasa mimi nataka kuonyesha wewe, mimi ndo mwanamume, mimi ndo mtawala. Sasa tunapata nini? Watu wanasema undugu mundu. Pigia Yesu makofi.
Ndugu mundu, yani jina kwa jina.
Sumu nyingine ni hii, mwanamke kumpongeza mume mwingine, eti yo kule kwa babake fulani kuna liwa kuku kila siku anilisha sukuma, oh sijui wajua babake fulani ni six packs. Unamsifia sawa, kusifia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ikizidi mara tano, question mark kwa mwanamume, hiyo sumu tayari inaanza kudownload ndani mwake. Kwani ni nini mama watoto wameona na yule mzee, kwani ni nini? Anamwangalia, kwani ni nini? Mpaka inabidi sasa kwanza akitoka kwanza anamwangalia kwanza, amevaa leso, ngoja mama watoto amevaa leso, ngoja nimwangalie. Atamsalimia, ehe, anamwangalia kwanza, kwa sababu ni nini? Ni sumu. Eti unajua, yule ndugu ni six packs, unajua basi yule analisha watoto wake vizuri, unajua yule analipia watoto wake shule vizuri, unajua anakusikiza na mume yuko very sharp, anakusikiza na kujibu kwa saa hiyo, si mwepesi wa kuropokwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kumsifu. Na hii kitu hata kwa wanawake iko, hata sisi wanaume, wakati tutamsifia mwanamke, sisemi tu, silengi wanawake tu, hata siku utamsifia mwanamke sana kwa mkeo, huwa kuna sumu umeweka.
Amina.
Amina.
Na sumu ya mwanamke huwa ni mbaya kwa sababu yake ni ya uwivu. Utaona ataanza kukua, hadi atakuwa hata simu ataanza kuifuata hiyo simu yako aivizie. Unajua mwanamke huwa spidi yake ni mbaya sana. Pigia Yesu makofi. Sumu nyingine ni ukosefu wa uelewa wa mumeo. Unaweza pata mumeo amefika mahali amekuita tu kwa taratibu, mke wangu, hebu njoo, hebu angalia hapa, nataka mke wangu kuanzia sasa wewe uchukue jukumu hili na jukumu hili na jukumu hili. Mke anasimama anamwambia, unajua majukumu mengine ni ya mume. Yaani umemwonyesha kuwa ile alilokuwa amefikiria. Unajua, wacha tu nikupatie point. Mwanamume ni nani? Mwanamume ni mfalme, si ndio? Na kama mwanamume ni mfalme, wewe utakuwa automatically yuko na malkia, si ndio hivyo? Sasa kama yuko na malkia, kumaanisha kutawala hii anga yao lazima kuwe na heshima ndani yao. Mwanamume anapoongea jambo, hata kama anaongea jambo la kipuzi, wewe mke msikize kwa utaratibu. Na kama unatamani sana kumrekebisha wakati huo, tafuta wakati kama Abigaili. Unasikia alimpata mume wake ni mlevi chakari, mlevi wa kupindukia, hakumwambia lolote, alingoja kwa wakati mwafaka, akamwambia sasa, basi sweetheart wangu, basi unajua jana nilikuokoa wewe, Kivipi mke wangu? Daudi alikuja na jeshi lake kuu na upanga amevuta tayari. Nikamwambia Daudi, wacha wacha wacha, yule mke mume wangu ni mpumbavu, ni mjinga, acha na tunaye Daudi, kwa sababu nakupenda sweetheart wangu. Ndio maana sikutaka uliwe wewe, ningekupoteza mtu kama wewe ningekupata wapi? Kwa hiyo alikuwa kuja kuniua. Ndio maana unasikia moyo wa Nabali uliingiwa baridi. Hakwenda kumwambia wajua ni mjinga. Unajua jana ulikuwa kidogo uwaga. Ule mwana ungeingia baridi. Maanisha alitumia ma sweet words. Na hiyo maneno yako kwa vichwa vya wanawake iko kwa kila mwanamke aliyezaliwa, iko sweet words na sweet tone. Si apply tu. Alafu utaona. Piga Yesu makofi. Abigail akangoja wakati mwafaka. Ninakuunganishia na story ya Esther. Kisoma Esther 1, kulikuwa na Malkia Vashti. Nikikwambia topic yangu ni mwanamke anayeharibu nyumba yake. Sasa tumekuja kwa jinsi Abigail alivyoijenga nyumba yake kwa hekima. Na hata wacha nikwambie, hata kama wewe mume wako ni gaidi, unajua Yesu huwa hapendi mtu ambaye anajitetea. Anapenda mtu ambaye ajitetee ili yeye aje akutetee.
Akutetee.
Unaona, wakati hata mume wako anakupitisha katika vipindi vizito vizito, wewe unataka kujitetea, unataka kumuonyesha pia wewe una haki ndani ya nyumba. Hapo hiyo nyumba basi haitaisha malumbano. Lakini akija akiwa anapata wewe unaenda na hekima, unamshinda ufahamu wake. Anabaki akisema, wewe ndio yule mke wangu unamchokoza chokoza, lakini hadi kwa laini yangu. Hebu tupate Esther. Esther anaingia wapi mpaka Esther anakuja na kujulikana? Wakati huo alikuwa anaitwa Hadasa kabla hajajulikana kama Esther. Amelelewa na mjombake Mordekai. Ikatokea wakati mfalme ametoa oda Vashti aitwe, ambaye ni mke wake. Sikiliza, huyu ni mume ameita mke wake. Kile mke alichomjibu, aliregesha jibu kwa si mwambie siji. Kadharau kadogo tu kilimkost Vashti jina lake kupotea na ndoa yake kupotea. Ukisoma hiyo maandiko Esther 1, 2, 3, soma tu utapata Vashti. Ili watu walikaa. Hebu ngoja tusome hapo sasa. Watu wanajadili, wanasema hili jambo lililotendeka hapa si jambo la kawaida. Mfalme, ukiliruhusu likalinyamazia hili, sisi wanaume huko tutapata shida huko. Tutapata shida huko. Lazima tuchukue hatua. Ndio Malkia Esther anaingia sasa. Ingawaje Vashti ukisoma maandiko unaambiwa alikuwa ni mzuri sana sana sana. Maandiko anasema hivi. Lakini wacha nikwambie, na hiyo kitu nilikuja nikafundisha, the beauty of a woman. Once the obedience inside you disappeared, the obedience of your husband disappeared, your beauty evaporates. Your beauty, your natural beauty ina evaporate. Obedience ndani ya mwanamke. Ndio maana maandiko yanasema katika waraka wa Petero 3:3, wa kwanza 3:3, nasema na wanawake, hebu tuisome.
Tiini waume zenu.
Paka paka rangi ni yuko yule aliyeandaliwa mbele yangu. Petro wa kwanza 3:3.
3:3 inasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Ndio. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje.
yaani kusuka nywele.
Kwanza upiga hapo. Kujipamba kwa nje. Huko kujipamba kwa nje ni nini? Ni mtu anaonyesha kuwa I love my husband mbele ya watu, huko ndio kujipamba nje. Lakini ndani ya nyumba amheshimu mumewe. Ndani ya nyumba wanakaa kigaidi.
Huku ndio kujipamba kwenu, kusiwe kujipamba kwa nje. Yeye anataka public face. Kama vile wanasiasa. Wanasiasa unajua, ukiona mwanasiasa mwanamke anasema mimi na mke wangu tunapendana, lakini vituko. Hata labda kuja kuonana walionana miaka 5 sura kwa sura. Tuendelee.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Tuendelee tu.
Mstari wa 4, bali kuwe
Bali kuwe, sasa hapo unaambiwa bali kuwe utu wa moyoni usioonekana.
utu wa moyoni usioonekana,
Yaani wewe unaweza pata sura yako hata wanawake wengine wanashindwa ulipataje hata some boy like this. Wanashindwa, lakini kwa sababu uko na akili njema una hold hiyo nyumba yako. Hata maana mwanamke ambaye anaenda anajipodoa na majipodozi ngapi hawezi kuja akamchukua mume wako. Sababu nini? Wewe uko na kitu special. Kujipamba kwako kumejipamba kwa ndani, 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 ambapo hata majirani hawawezi, wanashindwa, unakaaje nyinyi? Lakini ni ndani. Tuendelee.
bali kuwe utu wa moyoni usioonekana
Kuwe mtu utu, kwanza utu wa moyoni. Utu wa moyoni, kwani huyu mwanamke anayezungumziwa, utu wa moyoni ni mwanamke anaye akitaka kuongea jambo kwanza anatafakari uzito wake na wakati wa kulitamka hilo jambo. Utu wa moyoni.
katika mapambo yasiyoharibika,
Katika mapambo yasiyoharibika. Sasa ndio hii ufahamu. Ufahamu ni kitu ambacho kiharibiki. Na ukiwa na ufahamu utaachia hata vizazi vyako.
Amina.
yaani roho ya upole na utulivu,
Roho ya upole na utulivu. Roho ya upole, hata kama umefika mahali umefikishwa jikoni, lakini uko na upole, unakapo represent jambo lako. Unajua kuna mama wengine wako na jambo zuri kweli kurepresent kwa waume zao, lakini a formula ya kurepresent inakuwa ngumu. Muombe Yesu. Si unamtumikia Yesu? Amina. Kana anasema ombeni. Ukinipenda ombeni jambo lolote. Hakuweka mipaka, lolote. Nami nitakupa. Tuendelee.
iliyo ya thamani kuu
Iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
mbele za Mungu.
Tuendelee, bado kuna kitu hapa.
Maana hivyo
Mpaka sita. Maana tena inaendelea, maana ndi hivyo
ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani
walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani
waliomtumainia Mungu
waliomtumainia Mungu.
na kuwatii waume zao.
Na kuwatii waume zao. Kuwatii. Hili neno ni zito sana na ni lepesi.
6.
Piga kwanza pause. Kuwatii waume zao. Ndoa nyingi zaidi. Ukisikia tu malumbano ya nini, unapata ukija ukichunguza sana, chanzo imeanzia kutokutii. Oh, mume wangu amerejea. Na wajua sisi wanaume, kama shukuru kwanza sisi ambao tumepata Kristo. Sababu kama wewe hujapata Kristo, ukiona ndani ya nyumba ni stress. Unajua hakuna stress ambayo mwanamume usiogopa kama za ndani ya nyumba. Afadhali zile za kazini anaweza kuvumilia. Ndio maana unapata mtu hapo mlevi, mama kaka, lakini ukija kukutana naye ni mlevi. Ameanza lini kunywa pombe huyo? Stress ya nyumba.
Mstari wa 6, kama vile Sara
Tuendelee. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana.
alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana.
Maana ya kuita Bwana alikuwa anaenda akisubmit. Unasemaje mume wangu? Unasemaje mume wangu? Unasemaje? Uko hata kabla ya kuoga. Sawa sawa. Lakini siku hizi wanawake wa siku hizi wanajiita digital. Na ndio maana mapigo ya ndoa yanalia kila siku. Kila siku ndoa zinalia. Hata sasa hivi watumishi sasa tunabidi tuhubiri kuhusu ndoa kwa sababu nini? Ndoa zimekuwa na shida kwa sababu nini? Mwanamke anataka 50-50. Na unajua kumaanisha 50-50 kumaanisha hapo hakuna hakuna mume wala mke hapo.
Hakuna mume wala
Ni kuosha vyombo, wache jiko.
Hawana sio hivyo mama kaka, pigia Yesu makofi.
Sivyo hivyo? Na ndio hiyo shida sasa hivi. Hata hao ambao unawaona barabarani wakiwa na magari, unaona wanatembea wakiwachekea na smiling face. My friend, wanaishi kwa madawa kwa sababu stress za nyumba zimewaweka katika mpangilio wa madawa kupunguza hizo stress. Na kwa sababu nini? Amekataa kutoka katika mipangilio iliyonyooka, ameingia katika mipangilio yake. Ndio maana nikawaambia katika ile methali, wamebuni mavumbuzi yao, wamebuni mavumbuzi yao. Mwanamke anasema ukitaka wewe kumbe kufanya jambo mpaka unihusishe kila kitu. Ndio mimi pia niliapprove kwa sababu ni mkeo.
Mapenzi.
We, Yesu atutie nguvu.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Sumu nyingine ni udhaifu. Wewe kutoa udhaifu wa mumeo. Kila mtu ana mapungufu yake. Wewe utoe udhaifu wa mumeo ama kumkumbusha mumeo udhaifu wake. Hiyo ni sumu. Ni afadhali ulie kwa Kristo akupe ufahamu wa kudili na madhaifu. Na kama umeshindwa, afadhali uwe ni mtu wa kimya ukifika mahali kwa madhaifu yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Udhaifu wa huyo mumeo wewe unautoa. Naambia, unajua mume wangu, wewe unajua ungekuwa umeenda mbali, lakini kwa sababu haukufanya hiki na hiki. Udhaifu, yaani wewe unaweza kumkumbusha huyo mume wako na kumuonyesha ule udhaifu wake ni upi. Hiyo ni sumu kwa mwanamume yeyote, si mimi tu, mwanamume yeyote yule anayejiita mwanamume ambaye amemiliki nyumba, hiyo ni sumu.
Amina.
Pigia Yesu. Basi Esther akaingia. Napata uzuri wa Vashti ukapotea kutoka hapo. Ukisoma hiyo Esther ina kitabu kizuri, unapata kuna ndoa kadhaa hapo ninazokuzungumzia. Kuna ndoa ya Hamani, ushauri anaompa mume wake ni gani? Alimfanya mpaka wakapotea nyumba yote na kizazi kwa sababu ya ushauri wa mke, ambapo angempa ushauri mzuri akamwambia, sasa Hamani, kweli Mordekai hakusujudii kama wale wengine, lakini siwachane tu naye, hayuko kwenye laini yako, achana tu naye, wewe mpuuzie. Mume angelichukua. Unajua kuna wanaume tofauti. Kuna wanaume kweli, wewe ndio mwenyewe unamjua mume wako. Kuna wanaume ambapo yeye anasikiza mke wake, hata mke wake amtolea ushauri wanasikilizana. Na kuna mwanamume yeye anataka tawale 100 kwa 100. Na kuna wanaume ambapo yeye si mtu ambapo yani ni wa kupewa mashauri sana, mpatie kidogo, anaweza achukua hayo na asiachukue mengine. Wewe ndio unamjua mume wako kwa sababu unakaa naye, na wewe ndio unamjua mke wako kwa sababu unakaa naye. Chukua, angalia hii shauri la mke wa Hamani. Hamani anamwambia, angemwambia tu, simpuzie huyo Mordekai, mpuzie tu mume wangu, kwani hata anakusaidia na nini? Mpuzie tu, mtu wa kawaida yule Myahudi. Lakini angalia alimwambiaje? Huyo twakusujudi. Basi wewe kesho eka mti wa futi kadhaa, kesho najua enda kumsujudia, wewe unaenda kumwangamiza kabisa. Hiyo ndio mashauri aliyompatia mumewe. Na kile kilichofuatia, mke na mume wote waliuawa na watoto wao. Esther anaingia kwa mfalme, anatumwa na mjomba wake kwa mfalme, anaambiwa sasa wewe ndio wakati wako wa kutuokoa. Esther anatafuta hekima, hakujiendea mjomba akasema yule ni mume wangu, acha niende. Ukisoma hiyo andiko vizuri, alitafuta kwanza hekima, alienda magotini akaimba, akaomba. Akasema kufa dereva, kufa abiria. Sasa najua nimeomba siku tatu kufunga na kuomba, wacha sasa nimwendee huyu. Na kaenda akapata kibali.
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 Kwa nini ninakuleta katika historia ya Esther? Kuna vitu viko na wakati wake. Ndio maana nakwambia hata Yesu mwenyewe ana mipangilio na taratibu.
Ndio maana nakwambia hako na wakati wa kuhukumu kila. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe huko na jambo la kumwambia mumeo, lakini litafutie wakati wake mwafaka na position yake mwafaka, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ongea, Bwana akakuangalia unaviongea mbele ya watoto, hivi si vitu vya kuongelea mbele ya watoto wetu. Sasa Bwana akawa amekwazika, lakini hata kwambia anajua alafu akainuka na simu akaenda zake, kwa sababu ana ufahamu, akainuka akaenda zake. Wewe ukashindwa amekudharau, lakini tena hajakudharau, ni kwa sababu ameona hapo mahali mlipo sipo. Pigia Yesu makofi. Sumu nyingine ambapo hii ni ushuhuda ulio hai, Job anamjua huyo rafiki yangu Muislamu. Wakati bwana wako ameshuka chini kimapato, sasa wazazi wana uwezo, wamechipi. Nikimaanisha chipi ni wale wameingilia kuboost ile ndoa yenu, yani kidogo itembee tembee mpaka mahali bwana atakapofikia mahali ambapo amejiinua tena. Sasa wewe mke, kwa sababu ni babako mzazi ameingilia ndani, unaanza kumuonyesha yule mume kuwa babako ajua anatusaidia. Unajua hata kama si babangu hatungekuwa sasa hivi tunaishi maisha mabaya. Sumu hiyo. Nikikwambia hivyo, kuna mtu alikuja kwa ushauri, Job anamjua huyo mzee Muislamu. Kaja akaniambia unajua na hivi basi hizo sumu maana nakutajia ndoa nyingi huharibika kwa sababu hizo. Huyu mzee aliachana na mke wake wa kwanza kwa sababu ya hizo sumu. Mke baadaye alianza kuleta kiburi kwa sababu yule bwana ilifika mahali maisha yalikuwa tight. Sasa yule baba mkwe kwa sababu anawapenda wale wanao, akamwambia njooni mkae huku angalau mkijipanga panga na ukiangalia kama basi unaweza nilipia rent kwa sababu hii nyumba inakaa bure pia, na mnaweza iangalia. Yule bwana, yule baba mkwe alikuwa na maplot yani. Sasa akawapa one of the plot. Sasa yule mke sijui ni sumu gani ilimuingia, akawa anaanza kumdharau sasa yule mume kwa sababu anakaa katika nyumba ya baba yao. Dharau tu ikaanza pole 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 pole. Ikafika mahali mwanamume si kama mwanamke, ndio maana nakwambia mwanamke anaweza vumilia uchungu mwingi. Ndio maana hata maji ambayo mnaoga nayo ya uzazi, mwanamume mmwagie uone kama mtakula kofi. Anaweza kuvumilia. Mwanamume hawezi. Ukimpeleka sana katika kona, anafanya maamuzi, na akifanya maamuzi hataki wajue amefanya gani. Kwani hao ambao mnawasikia wako na mipango ya kando, wanadhani imeanzia tu mipango ya kando kiujinga ujinga. Amesukumwa. Bwana ikafika mahali amesukumwa na yule bibi, na bibi wake wa kwanza amemuoa kwa halali msikitini. Akaona hii imeshinda hii. Hii sasa haina dawa. Akaona wacha afanye nini? Akae kando, amwache bibi atawale, kwa sababu bibi anataka atawale kwa sababu babake ndio mwenyewe nyumba. Alipokaa kando, bibi naye akaona sasa hajawachana, unajua hajapewa talaka. Kiislamu mpaka upewe talaka ndio muachane vizuri. Yeye alikaa tu kando. Bibi akajipanga panga akaenda zake Saudia. Kaenda akakaa miaka mingapi?
Tatu.
Wewe uje miaka mitatu huku mwaga wewe mume uje umpate bado yuko kungoja. Kuja akapata mume ameshaoa.
Unaota ndoto za.
Sasa anakuja anamwambia, wajua ni sijui nini, umwache mke wako ambao umwache mwanamke uje tukae pamoja. Kwani haiwezekani? It's too late. Dharau hiyo sumu ni mbaya. Hata kama baba mkwe anawasaidia katika maisha, wewe mke ndio maana unaambiwa vaeni mavazi ya kujistiri. Yale mavazi ni kitu cha kuficha ule uchi wa ndoa yako.
Amina.
Unamfanyia nini mwanamume? Hiyo ni siri yako. Hata kama wewe ndo unalipa rent, unafanya mambo makubwa ndani ya nyumba, hiyo ibaki wewe na yeye na ukuta hizo nne. Isiwahi toka nje. Ikiwahi toka nje tu tayari umeweka sumu ndani ya huyo mwanamume. Hata kama atakuonyesha meno, lakini kuna kitu umekipanda. Ndio maana unaambiwa, maandiko yanasema mwanamume, Bwana ameumba jambo jipya duniani. Jambo jipya ni gani? Mwanamke atamlinda mumeo. Sasa Nikawa najiuliza mwanamke atamlinda mumewe, atamlinda vipi? Kwa sababu ukiangalia katika hata nguvu mwanamke na mwanamume ukiwaweka hapa, mwanamume anaweza muinua mwanamke. Uongo kweli? Sasa atamlindaje huyu? Atamlinda katika maombi na mashauri bora. Piga Yesu makofi. Simubarikiwe na hapo.
Hallelujah. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima? Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane, mbona mikono utainua? Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe.